E bwana, karibu sana katika familia yako hii hapa ya PinkLion, na mimi ndio Pink Simba, lakini pia Simba wa Pinki. So ili uwe wa kwanza bwana, hakikisha tu kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana, mtazamaji wangu, ni kuambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumziwa sana na hii hapa imekuwa kama big topic sana, na nikaona na wewe hapo niweze kukusogezea, alafu tuone unakuwa na maoni gani kutokana na situation hii hapa ambayo ipo kutokana na ule ujio wa Tanasha Donna Oketch, lakini pia ukikompea na ule ujio ambao ulikuwa wa Zari the Boss Lady. Hapo hapo, kabla sijaanza kuongea chochote kitu, napenda ninukuu maneno ya Kerry Mastoli ambaye huyu ni mbea kutoka pale Instagram, na aliweza kuweka picha mbili zikimwonyesha Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, lakini pia Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, ambapo akaendelea kusema hivi, nikimaanisha caption ambayo aliweza kuweka Kerry Mastoli, aliweza kusema swali la kizushi. Kerry Mastoli alianza kwa kusema hivyo na akaendelea kusema kwamba hivi, Zari alivyotua Bongo, Insta nzima ilisimama kwa muda wa wiki moja, kila page story ni Zari tu. Tunaelewana hapo katika swala la Zari the Boss Lady, ambapo akaendelea kusema kwamba lakini cha kushangaza Tanasha katua Bongo, Insta ipo kimya kama hakuna kitu kilichotokea, wabongo wamemkaushia. Je, unahisi tatizo hasa ni nini? Na hilo ndo swali la Kerry Mastoli, ambapo swali hilo hapo by the way ni gumu sana, lakini pia linaweza kuwa jepesi sana kwa upande wangu mimi hapa, kwa sababu kwa upande wangu mimi hapa tunaona the way lifestyle ya Tanasha Donna Oketch, lakini pia lifestyle ya Zari the Boss Lady ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa sababu gani ninakwambia hivyo? Unaweza kuona the way lifestyle ya Rayvanny, lakini pia unaweza kuona lifestyle ya Harmonize. Unaweza kukompea na ukajua ninamaanisha kitu gani, lakini pia unaweza kuona lifestyle ya Diamond Platnumz, lakini pia lifestyle ya Alikiba is two different things. So unaweza kuona the way ambavyo watu hawa wawili unaweza ukawa una wachonganisha, lakini pia ni watu wawili tofauti. Mmoja ni mtu wa kiki, lakini mtu mwingine pia sio mtu wa kiki. Tanasha Donna Oketch sio mtu wa kiki kama ilivyokuwa Zari the Boss Lady, na hilo ndiyo tatizo kubwa tu kwa upande wa watu hawa wawili. So bwana, ni kama vile ujio wa Tanasha Donna Oketch watu wengi hawaja utetelekea sana kama vile ulivyokuwa ujio wa Zari the Boss Lady, na hapa ndipo ambapo watu tofauti tofauti wameweza kuongea vitu ambavyo wao wameweza kufikiria na wameweza kuthinki kwamba vingeweza kuwa positive kwa upande wao, lakini pia lazima ujue tu kwamba Zari ni mwanamke wa aina gani, lakini pia lazima ujue Tanasha Donna Oketch pia ni mwanamke wa aina gani. So she is not similar by the way, they are two different, so lazima ufahamu hilo hapo. Zari the Boss Lady ni moja kati ya wanawake wa kiki sana, lakini Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya wanawake ambao wapo cool sana na asingeweza kutaka mambo yake yaweze kusambaa sana, na ndio maana umekuwa ukiona hata zile kiki za Tanasha Donna Oketch zimekuwa ni chache sana. So bwana, ni kama vile watu wamekuwa wakiamini kabisa kwamba moja kati ya watu ambao wamekuwa na nyota kali sana, basi Zari nyota yake ingeweza kumzidi Tanasha Donna Oketch in one way or another, kwa sababu kila kitu kimekuwa kikionekana wazi juu ya Zari, lakini pia juu ya Tanasha Donna Oketch. So bwana, Tanzania ni nchi huru sana, kwa hiyo mtu yoyote ule angeweza kuongea kutokana na vile vitu ambavyo yeye amekuwa akiviona, na kitu hiki hapa kimekuwa kikiongelewa sana juu ya nyota ya Zari the Boss Lady, lakini pia juu ya nyota ya Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba mmoja kati ya watu ambao ni wananyota sana, wengine wamekuwa wakilai kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, lakini pia wengine wakiwa wanalai kwa upande wa Zari the Boss Lady, na hivyo ndivyo ilivyo siku zote kwa upande wa fahali hawa wawili. E bwana, watu ndio wameendelea pia kumsifia Tanasha, lakini pia hapo hapo wakiendelea kumpondea kiaina kutokana na vile ambavyo amekuwa akimfanya Naseeb Junior, na watu wengi wamekuwa wakisema kwamba inawezekana pia Tanasha akamharibu Naseeb Junior na akawa na tabia mbaya kama vile mtoto wa Zari Rafael aliweza kuwa na kitu hicho. Hapo ni kitu ambacho sijaongea mimi, bali wameweza kuongea watu ambao niweza kukutajia hapo mwanzo, lakini haya yote yanatokana tu na vile ambavyo kila mmoja angeweza kuongea kitu ambacho yeye angehisi kipo positive kwa upande wake, lakini pia kikawa negative kwa upande mwingine, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na malezi bora sana, lakini pia na malezi ya maana sana, so asingeweza kufanya ujinga wowote ule ili mradi tu eti mtoto wake aweze kuharibika, bali angeendelea kusimama katika upande bora wa kuweza kumlea Naseeb Junior. So bwana, watu wengi wamekuwa wakimwandama sana Shilole kutokana na kuaminishwa kwamba yeye ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa hawajitambui kabisa, na kitu hicho hapo sijajua ni kwa sababu gani Shilole amekuwa akiambiwa maneno hayo hapo. Kusema za ukweli ni ngumu sana kuweza kutambua in reality kwa sababu gani watu wamekuwa wakisema hivyo, lakini in one way or another, labda maybe kutokana na zile changamoto ambazo ziliweza kutokea kati ya upande wake yeye na mwanaume ambaye alikuwa anaishi naye Uchebe. Lakini watu wengi bana wamekuwa wakiamini kabisa pia moja kati ya watu ambao hauwezi kuwafananisha nao basi Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wako makini sana na angeweza kufanya vitu ambavyo mtu yote ule hata kama angeweza kumdhihaki basi angeweza pia kujisuta mwenyewe na kujiona kabisa kuwa amekuwa akikosea kutokana na kumsema Tanasha Donna Oketch. Fans, kwanza ni kushukuru kwa kuweza kuangalia video zetu japo kwa dakika hata moja tu. Hilo kusema za ukweli nimefurahi, lakini pia nikwambie tu kwamba unaweza kudrop comment yako chini ya video zetu na kuweza kusema chochote kile, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu pindi tu pale ambapo tutakapoweza kuziweka. E bwana, mimi ni PinkLion.